ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wapenzi katika imani, alqabru dhammatun shadidatan, hili kaburi lina sifa ya kubana, tena kubana ambako ni kubaya zaidi. La yanju minha ahadun, hakuna ambaye ataweza kusalimika na kubanwa na kaburi. Hakuna, sio mwema, sio muovu. Yule mwema atakwenda kubanwa na kaburi na yule muovu atakwenda kubanwa na kaburi, lakini yule mwema kubanwa kwake hakutoendelea, atakaribishwa tu. Hili ndilo kaburi. Ulikuwa unanikanyaga mimi juu ya mgongo wangu, leo umekuja kwenye himaya yangu, lazima kaburi likukaribishe, likubane. Lakini kama ni mwema litakubana tu kwa kukukaribisha, lakini kama ni kafiri na muovu litakubana mpaka siku ya kufufuliwa. Allah tuepushe na adhabu kama hiyo. Ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukia amesema, inna lilkabri dhaghtan, hakika ya hili kaburi linabana. Walau kana ahaduna au walau kana ahadun najian minha, na lau kama yoyote ingekuwepo wa kuweza kuokoka kutokamana na kubanwa na kaburi, naja minha Sa'd ibn Mu'adh, engeokoka kutokamana na kubanwa na kaburi Sa'd ibn Mu'adh. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutamwangalia kwa nini Mtume ametoa mfano wa Sa'd. Kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuokoka na kusalimika na kubanwa na hili kaburi, basi engesalimika Sa'd ibn Mu'adh. Tutaangalia kwa nini Mtume kampigia mfano Sa'd ibn Mu'adh. Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Ahmad kwenye mujalladi wake nambari 6 ukurasa 55. Sheikh Albani amesahihisha maneno haya fi silsilati sahiha, utayapata kwa nambari 1695. Wapenzi katika imani, tuangalie utukufu aliokuwa nao Saad ibn Mu'adh mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpigia mfano sahaba kama huyu. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala an Sa'd bin Mu'adh radhiyallahu anhu hina tuwfiya, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee baba na mtoto wake. Hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumzungumzia Saad mtoto wa Muadh. Wakati gani? Hina tuwfiya, wakati alipokufa Saad. Hadha alladhi taharraka lahu al-arshu, Saad ndiye ambaye kwamba wakati amekufa arshi ya Allah ilitetemeka. Subhanallah. Saad ibn Muadh wakati anakata roho anaondoka duniani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ndicho kiumbe ambacho kilisababisha arshi, kiti cha ufalme cha Allah kinatetemeka na kutingishika. Wafutihat lahu abwabu samaa. Saadi ana sifa ya kwamba wakati amefariki ndicho kiumbe ambacho kimefunguliwa milango ya mbingu. Washahidahu 70,000 malakin min almalaika, na wameshuhudia kwenda kumzika kwake malaika 70,000. Malaika 70,000 wanashuhudia na kumzika Saad ibn Muadh. Lakini Saad ibn Muadh, Mtume anasema pia hawezi kusalimika na kubanwa na kaburi, lazima abanwe na kaburi kwanza.
Kisha alafu faraja ipatikane, kama ilivyokuja kwenye maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad dhumma dhammatan, hakika alibanwa mbano ambao kwamba yoyote ambaye lazima abanwe, thumma furija anhu, kisha akapewa faraja, akapewa afueni, kisha akaachwa baada ya kuwa alibanwa Saad ibn Muadh. Wakati Saad ibn Muadh Mtume analetewa habari amekufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka haraka. Masahaba wanamuelezea akisema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam viatu vyake vilikatika, anaukimbilia mwili wa Saad. Kwa nini? Wasije malaika wakamtangulia kumuosha Saad. Subhanallah. Lakini leo hawezi kuepuka kubanwa na kaburi. Jiulize mimi na wewe, tuna madhambi kiasi gani kwenye mgongo wa ardhi? Wazinifu ni sisi, walaji riba ni sisi, wasengenyaji ni sisi, wenye kudhulumu ni sisi, wenye kila aina ya machafu kwenye mgongo wa ardhi ni sisi. Kisha alafu wala hatuna uwezo wa kuogopa na kutishika ya kwamba kuna shimo ambalo kwamba tutakwenda kuingizwa, kisha tutawekewa tani za mchanga chungu mzima. Lau arudishwa uhai mle ndani, Allah akwambie utoe huo mchanga utoke, huna uwezo wa kutoka. Lakini leo hatuna habari kabisa na kaburi kama hilo. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam kayapokea An-Nasai fi Sunan, nenda utayapata kwa nambari 2055. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi al-Jami, utayapata kwa nambari 6987. Wa an Abi Ayyub radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Ayyub radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna sabiyan dufina, hakika ya mtoto mdogo alizikwa. Angalieni kaburi linavyotisha. Anatupa habari huyu akisema anna sabiyan dufina, hakika ya mtoto mdogo alizikwa. Mtoto mdogo ni yule ambaye hajafika umri wa kubaleghe. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau aflata ahadun min dhammati alqabri, lau kuna uwezo wa kusalimika yoyote kutokamana na kubanwa na kaburi, la aflata hadha sabiyu, hakika engefaulu huyu mtoto mdogo. Mtoto mdogo ana dhambi gani? Hana dhambi yoyote, shekhe. Lakini leo ameingia katika mkumbo wa kubanwa na ardhi na kubanwa na kaburi. Lakini mimi na wewe hata siku moja hatujali wala hatulitafakari jambo kama hilo. Haya maneno wapenzi katika imani ni sahihi, rawahu Tabarani. Nenda kwenye Al-Mu'jamul Kabir kitabu nambari 4 ukurasa 121 utayapata. Amesahihisha Sheikh Albani fi silsilati sahiha, utayapata kwa nambari 2164. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.